Kalbi oyuncak sanma.
Okay.
Aşktan salıncak gibi sallanma. O kadar cahilim
Basi hatimaye ni katika sehemu ya 196 ya Love and Secret, yani 196 ya mapenzi na siri. Na hii ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness, nambari yangu ya bahati, kodi ya maisha ikiwa ni 0713098636. Hii kwa mashabiki wote ambao wako ndani ya TZ. Tunaendelea kusisitiza kwamba kuwa makini zaidi. Nambari ya kibiashara ni nambari ambayo inapita kwenye skrini yako sasa hivi. Achana na zile namba ambazo nakwambia tupigie tukutumie, ukipiga na kuwa imekula kwako.
sallanma.
Basi bila ya kupoteza time, moja kwa moja nikuchukue na nikupeleke katika sehemu ya 196 ya Love and Secret, yani 196 ya mapenzi na siri. Lakini bila kusahau hii sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, the Supernatural Voice. Tunasema kwamba mwaka huu mambo ni bulbul.
Geceler boyu ağlamam.
Basi burudani ilikuwa imeishia maeneo haya ambapo Biheria au mke wa marehemu Koksal akiwa analalamika ugumu wa maisha.
Olur mu? Daha ödüyor.
Mambo yamekuwa magumu sana, mambo yako ndivyo sivyo.
Yardımcı oluyor.
Yaani ile burudani ambayo alikuwa anaipata akiwa na Koksal saizi haipo tena. Na hapa ndipo tunaposema mwanamke ni vema ukawa unajitegemea mwenyewe, acha kuwa tegemezi, kwa sababu hao watu ambao unawategemea siku akiondoka mambo yanaenda shagara bagala.
Sinan eve gel. Tuğçe'de kal.
Basi wapendanao wawili wakiwa wanarudi nyumbani mdogo mdogo,
Diyorsun. Yeniden eve çıkmamıza yetmiyor.
anasema saizi inabidi nifanye kazi sana kwa sababu familia yangu inanitegemea.
İzin vermiyorsun.
Akamwambia lakini kwa nini hutaki msaada Sevda?
Bizim üzerinde durmayı
Akamwambia Ali, unajua muda mwingine natakiwa nijifunze kusimama mwenyewe, sio kila muda niwe nasaidiwa tu.
birlikte olabiliriz.
Unajua saizi mimi ndo kama vile kichwa cha familia, kwa natakiwa nitafute pesa familia yangu iweze kuishi vizuri. Akamwambia basi sawa.
Diyorum ama
Alikuwa anamtia moyo wakiwa wameshikana mikono.
de beni kahret.
Nahuzunika sana kwa hali ambayo mnayo saizi. Aliambia usijali wala usiwe na wasiwasi, mimi nitahendo kila kitu.
Ben başaracağım. Yeniden ayağa kaldıracağım.
I am a superwoman, so relax.
Tamam.
Sawa?
Peki.
Basi sawa, kwa sababu umesema wewe, mimi sina namna nyingine. Saizi mahaba ni mubashara, yani mambo mule mule. Basi tuonana kesho. Waliweza kuachana hivyo, lakini alimuita Ali.
İyi düşün, olur mu?
Alimwambia tafadhali, naomba uwe unafikiria positive, acha kufikiria negative.
İzin ver.
Mawazo mabaya yote yaondoe. Mimi naamini kakako yupo, utakutana naye, mtaishi pamoja, wewe Suleiman pamoja na ndugu yako na mimi pia.
Ay tabii ben de.
Kisha kamlamba busu moja matata sana.
O zaman gideyim ben.
Hii tunaita true love.
Görüşürüz.
Akamwambia basi sawa, uwe na usiku mwema. Basi tunarudi kwa mzee Ilhan na familia yake.
Açmıyor kapıyı.
Anamwambia hataki kufungua mlango kabisa, binti ni msumbufu, hataki kuongea na yeyote yule.
Konuşur Meral.
Kwani lazima uongee naye Meral?
Çak Allah aşkına.
We relax.
Ay İlhancığım seni görecek.
Akamwambia Ilhan, kwa nini unakuwa hivyo lakini? Mara simu iliweza kuita. Nani alikuwa anapiga simu muda huu majira ya usiku?
Alo.
Ilibidi apokee. Halo, na kusikiliza.
Merhaba.
Sawa, bila shaka nakusikiliza.
Tabii tabii dinliyorum. Ne demiş ne demiş?
Unasema?
Dünya ahiret bacım mı demiş?
Kwa hiyo amesema kwamba Duygu atakuwa kama vile ni dada yake tu.
Ha.
Sawa, nimeelewa.
Yok.
Sawa Jeve.
Vercim estağfurullah ne kusuru?
Hapana, kwa nini kasirike bwana?
Yok yok.
Hakuna shida, hakuna shida. Nimekuelewa.
Tamam.
Sawa.
Mesele yok. Tamam.
Okay.
Görüşürüz hadi. Hanıma da selam.
Sawa, msalimie shemeji hapo.
Güle.
Okay, akakata simu.
İlhan ne dedi?
Ilhan, nini kinaendelea?
Ne dediğini.
Alimwambia nini kiendelee?
Söyleyiver.
Au nimesikia vibaya?
Zeki
Amesema Zeki amesema kwamba Duygu atamchukua kama dadake kwa maisha yake yote, wala hawezi kumuoa tena.
bacım
Kwambia mama alifurahi kweli kweli. Aliona mpango wa mwanae kuolewa na pilot unaendelea. Unamaanisha?
demekten vazgeç.
Namaanisha kwamba wamehailisha uchumba.
Çok şükür.
Asante Mungu.
Ay içim rahat.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Neyse.
Basi vizuri.
Hadi şunları kaldırayım da yatalım.
Na mimi naenda kulala, nachukua vitu natangulia kwenda kulala.
Çok şükür.
Bu işin içinde bir iş var ama dur bakalım. Elbet.
Basi mzee naye ilibidi akunje kunje gazeti lake na kwenda kumfuata mke wake kwenda kulala.
Gerçekten.
Senlik bir durum yok.
Alimwambia Duygu, mimi nipo nje hapa. Kila kitu kitakaa sawa kweli. Amesema kila kitu kitakaa sawa. Nimeshazungumza nao, amenielewa. Akamwambia kwani uko wapi? Nipo nje hapa, njoo. Basi ilibidi aibeibe. Kwao geti kali, wazazi wameenda kulala, natoka kwa wiziwizi hivi japo aweze kuonana na pilot. Akiangalia sebleni hakuna mtu, basi alienda kwenye kivaranda fulani hivi ambacho anaweza kumuona kwa mbali. Unaniambiaje?
Eski bildiğim halletme.
Umefanya nini? Najua utakuwa hujatumia njia zako za zamani katika kusolve ile tatizo, si ndio?
Merak etme.
Alimwambia usihofu, tulia, doze doze.
Dostum.
Nimeongea naye kirafiki tu.
Ben bahsettim.
Nimemwambia na amenielewa.
Bahsettim.
Nimemwambia kwamba nampenda sana Duygu na amenielewa.
Çocukmuş. Dedi.
Kwa hiyo mambo yako fresh.
Böyle konuştuğunu.
Kwa hiyo mambo ni bulbul. Ambia ndio.
Ne zaman söyledim Allah.
Amesema atakuchukulia kama vile ni dada yake kwa maisha yake yote.
Bir sürprizim var.
Kweli? Ambia ndio. Basi shuka chini.
Gel.
Akamwambia siwezi kushuka. Kwa nini?
Gitmem lazım, çok yorgunum.
Akamwambia nataka kulala saizi, nimechoka sana. Akamwambia okay. Basi mara muda huo bwana alikuwa anapita Ezgi, akaambia habari za saizi pilot.
İyi akşamlar.
Mtoto anazulula kweli. Habari za saizi vipi? Ezgi, unafanya nini majira haya usiku huu hujaenda kulala?
Senin neyin var?
Ambia nini tatizo kwanza da Duygu? Lazima nilipoti kwako. Anamjibu jeuli kweli kweli, kwa sababu anamtaka yule mtu ambaye yeye anaye.
Şey
Aliambia si unashuka kule bondeni, twende wote basi.
Evet. Ben de
Nilikuwa hata kwenda na Duygu. Si ndio Duygu? Kubali. Niambia sawa. Alinialika pia.
diyordu. Hem sen gider misin artık lütfen? Ben geliyorum.
Basi twende pamoja.
Ben hazırlanıyorum.
Unaonaje? Mimi nitaenda na pilot.
tamam.
Basi wanakusubiria twende.
Geliyorum. Dur.
Wanamzuga kwa sababu hakutaka aweze kuongozana na Ezgi waweze kwenda pamoja. Basi mara Yudavadi huyu hapa leo katinga zile suti za kipilot pilot, alafu ananyonga shingo mule mule. Kamba Yudavadi, nini kimetokea tena?
Önce gel.
Ambia hakuna kitu.
Pilot abi.
Brother pilot. Alafu ananyonga shingo naye. Pilot hapendi kila anachofanya pilot naye anamuiga pia. Kavaa suti zile zile ambazo alikuwa anavaa pilot wakati enzi zake za ukaka ujambazi.
Gerçekten mi?
Aynen.
Akamwambia namsubiria Duygu tuweze kwenda wote.
Yoksa Duygu zor gelirdi.
Basi Duygu naye ilibidi aweze kuondoka naye. Hakupanga kuondoka, lakini baada ya kumwona kicheche huyu alijua mtu wake anaweza akabebwa hapa.
Ben de
Basi sawa, tunaenda. Ezgi naye akawa anamfuata. Unaenda wapi?
Nereye Ezgi?
Ezgi unaenda wapi? Kwa nini unatufuata?
Gideceksin.
Tunataka kuwa peke yetu. Hatuhitaji kuongozana na mtu mwingine yeyote yule. Huna haja ya kutufuata.
Evet.
Ndio, sisi tutaenda, wewe baki tu.
Biz gidiyoruz.
Na basi hamna shida.
Ben de zaten...
Mimi naenda na Yudavadi pia. Yaani sehemu anayoenda ni sehemu fulani hivi ambapo lazima uwe na mpenzi wako. Yaani lazima muende pair.
Ha.
Kwa hiyo basi ilibidi waende. Pilot na Duygu, Ezgi na mtu wake Yudavadi.
Gidiyoruz eğlenceye.
Mwamba. Basi Ali akiwa amerudi nyumbani, mtu mwenye majonzi kweli kweli, mtu mwenye mashaka. Pengine anaweza akawa yeye ni miongoni mwa watu ambao wamemuua ndugu yake bila kukusudia. Anaishika ile snow globe ambayo ilikuwa imevunjika wakati anamtafuta ndugu yake. Yaani anashindwa kuamini. Ina maana yeye ndo muuaji wa ndugu yake ambaye anamtafuta siku zote hizi. Anasema, "Hey Mwenyezi Mungu, naomba na kuomba yale maneno ambayo anaongea Sevda yawe ya kweli,
Kardeşim yaşıyor olsun.
kwamba ndugu yangu awe bado anaishi. Sitaki kuwa muuaji wa ndugu yangu kwa sababu sitaweza kujisamehe." Mara muda huo mlango ulikuwa unagongwa, ni majira ya usiku sana saizi, sijui ni nani ambaye anagonga mlango. Ilibidi aende akafungue. Aliiweka ile snow globe pembeni, kisha akaenda kuangalia nani anayegonga hodi majira haya.
Alican.
Hakuwa mwingine, alikuwa ni Alican. Aliambia mjomba Ali, surprise. Wow, alikuwa na mamake Ozlem.
Mama anajaribu kumtumia mtoto kurudi kwa Ali.
Geldik sevindim.
Hizi tekniki za wadada hizi. Kishazaa naye tu.
De çok sevindim.
Nitumie picha ya mtoto basi atatuma picha fulani vya amazing ambayo itakumbusha mambo fulani mule mule ya enzi zile.
Hadi.
Basi alimwambia tangulia ndani. Mpaka sasa hivi Alidija anajua kwamba Ali ndiye baba yake. Alimwangalia mtoto ameingia ndani, kinachofuata basi tunarudi kwa Tukche akiwa yuko na Sevda.
Oldu ne?
Ambia mama, nini kimetokea? Mbona una huzuni sana?
Senin umrunda mı benim ne?
Aliambia nini tofauti gani?
Sen Ali gezdin.
Umeona nini kwani? We muda wote unatembea na Ali tu.
Ne gezmesi anne?
Tunatembeaje? Mbona nashindwa kuelewa mama?
Alt tarafı o kadar.
Unajua kama mimi nafanya kazi. Nafanya kazi siku nzima.
Sinirlerim bozulmuş olabilir.
Nini kimetokea lakini?
Neden?
Mama amevurugwa.
O adam öldü.
Hebu nisikilize kwanza.
Sen hala ayrılmıyorsun.
Na kuona kama vile huko sawa. Unaniambia mimi akili zangu zimecheza. Ambia mama, tatizo nini?
Baban kurmak için kendini
Baba aliweza kujitolea maisha yake yeye mwenyewe.
sen de elini birazcık
Kwa nini unamlaumu Ali? Amekosa nini Ali?
vicdanlamaktan vazgeç artık.
Acha kumlaumu huyu mtu.
Sevda.
Baba alifanya vile ili kulipa maovu yake mwenyewe.
İşte başımıza senin o aşkın yüzünden.
Yote yametokea kwa sababu ya mapenzi yako. Ambia hapana.
Aşk o uygar yüzünden öldü.
Baba alimuua mtoto Ali. Na mtu ambaye alimuua baba ni Yugal, nafahamu hilo.
Sen kendini kandır bak.
Akaambia unajidanganya.
Tek başımıza kaldık. Kimsesiz kaldık.
Baba yako yote amefanya kwa ajili yako.
Sığınacak bir evimiz de olmayacak.
Bila we mambo yasingekuwa hivi kabisa.
Sıkıntı gibi çöktük eve.
Tunakuwa tuna sehemu ya kukaa, tunakuwa omba omba tu.
Teyze.
Tunaishi kwa Tukche hapa.
Çalışıyorum diyorum.
Aliambia nimekwambia nafanya kazi.
Diyorum niye?
Tutapanga nyumba na tutaishi hapa. Kwa nini unashindwa kuelewa mamangu? Nifanye nini uweze kunielewa lakini?
Kazandığınla ev değil kümes.
Alimwambia hiyo kazi unayofanya uweze kupanga nyumba.
Ya ben de gururumuzla yaşıyor musun?
Mshahara mdogo. Nifanye nini tena mama? Nifanye nini uweze kunielewa?
Uyan biraz uyan.
Alimwambia kula chochote cha kufanya inatosha.
Gerçekleri gör.
Inatakiwa ujue ukweli.
Diyorsun?
Ukweli gani?
Ha?
Unataka kumaanisha nini?
Evinde rahattık. Rahat rahat yaşıyorduk. Keyfimiz yerindeydi. Bunu mu demek istiyorsun? Senin kızın her gün ölüyor.
Unataka kusema umetamani kuishi katika nyumba ya Yugal.
Şimdi bana diyorsun.
Tunapata shida kwa sababu yake, si ndio?
Onu mu demek istedim ben?
Mimi sijamaanisha kusema hivyo. Hayo umeyasema wewe.
O zaman. Sevda. Yapma.
Sevda, hebu tulie.
Ben çok yoruldum.
Mamako amechoka sana. Amezunguka mchana kutwa kutafuta kazi. Mama ni kama vile amevurugwa hivi, anaongea maneno mengi, anamlaumu sana Sevda, anahisi pengine yote yametokea kwa sababu yake yeye, juu ya penzi lake kwa Ali. Basi huku ndiko walikokuja bwana. Ni sehemu fulani hivi ufukweni. Unapigwa mziki fulani hivi amazing. Mziki wa Malavi Davi. Na lazima muwe pea. Alafu kuna dance fulani hivi slow motion, mkono ukiwa kiunoni, nyuso mkiwa mnatazamana. Na huu ndio ule wakati ambao unaweza ukamwambia chochote kile mtu ambaye unayempenda, ukafunguka yale ambayo yako ndani ya moyo wako. Vinubi vinapigwa, mziki laini, Ezgi akiwa na Yudavadi. Yudavadi anabembelezwa na mtoto mzuri Ezgi. Basi na hapo nakamilisha sehemu ya 196 ya Love and Secret, na hiki wa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, The Supernatural Voice, Voice of Africa, The Voice Killer. Twende katika sehemu ya 197 kuweza kujua nini ambacho kinaenda kujili zaidi kwa wapendanao hawa, Pilot Duygu, Yudavadi Ezgi.
Veda değil mi bu? Yolun sonu uçurumlar,